Bana, hakuna sasa hivi kitu kinachozungumzwa sana kwenye social media kama swala la Clatous Chama kurejea Simba pamoja na Khalid Aucho kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ni tetesi mbili ambazo kwenye social media zinazungumzwa sana, na pengine kama umepitia hata magazeti ya leo ya hapa nchini Tanzania yameandika sana ishu ya Khalid Aucho ambaye inaelezwa mkataba wake wa miezi 6 ambao ameusaini na Young Africans unamfanya kwa pengine apate fursa ya kuzungumza na klabu ya soka ya Simba. Inaelezwa ni magazeti na pengine lisemwalo lipo kama halipo laja. Kwa hiyo inaelezwa kwamba mkataba wa Khalid na Yanga ni wa miezi 6, pengine baada ya hapo ataweza kurenew na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia mwanzoni mwa msimu ilielezwa kwamba Khalid alikuwa jiunge na klabu ya soka ya Simba, japo Simba walimchomolea kuweza kumsaini na baadaye walimsaini Sadio Kanouté kama alivyowahi kueleza aliyekuwa CEO lakini pia ni mshauri pamoja na mmoja kati ya bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba, so mwingine Crescentius Magori alisema ni kweli Khalid aliomba kujiunga na klabu ya soka ya Simba, yani aliofa yeye kwamba angependa kujiunga na Simba, na hiyo ni baada ya picha mbalimbali zikionekana Khalid akiwa amevaa jezi ya klabu ya soka ya Simba na ikawa taarifa zimeenda hivyo, japo baadaye akaja kusaini contract na klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo taarifa za Khalid zinaelezwa hivyo wakati ambapo Young Africans wanahusishwa na stori ya kumsaini Clatous Chama, huku upande wa pili zinahusishwa taarifa hizo za Khalid Aucho kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni tetesi ambazo pengine dirisha dogo likikamilika then tutakuwa na uhakika wa kipi ambacho kitatokea. Pengine dirisha dogo mpaka likakamilika, swala la Khalid Aucho linaweza likawa limesalia the same, kwamba anaweza akawa amesalia ama anaendelea kutumikia mkataba wake ndani ya Young Africans. Lakini swala ambalo linazua stories nyingi ni swala la Chama Clatous ambaye inaelezwa kwamba hivi sasa kama nilivyowahi kukueleza kwenye taarifa zilizopita kwamba Chama Clatous yuko nchini Zambia na bado hajaripoti kule nchini Morocco kunako klabu yake ya RS Berkane, na inaelezwa tayari ameshatuma barua ya maombi ya kutoendelea na kuitumikia RS Berkane, akilazimisha kwa namna yoyote kuweza kuuzwa ama mkataba wake kuvunjwa na aweze kurejea katika nchi ya Tanzania. Na hapo ndipo stories zinapoibuka na pengine huenda Young Africans wakatia mkono wako. Sasa nimepitia baadhi ya waandishi wa habari ambao ni wakubwa na wanaripoti story mbalimbali za bara la Afrika, kwa sababu hii story ninahusisha sasa bara la Afrika kwa ukubwa wake. Kuna mwandishi anaitwa Nuhu Adams amekuwa akiripoti story nyingi sana ambazo zinahusisha soka la Afrika na ameizungumzia hii story. Lakini pia kuna mwandishi anaitwa Mickey JNR, ukipita kwenye Twitter ana umaarufu sana kuhusiana na tetesi hizi hasa za usajili na zimekuwa ambazo zina trend. Sasa Mickey ameweza kuripoti story hii ya Clatous Chama na katika posti yake ameeleza vitu vitatu vya msingi. Kwanza ameeleza kwamba wakala wa Clatous Chama amefanya mazungumzo na GSM ambao ni waendeshaji wa klabu ya soka ya Young Africans, na yeye kwa matamanio yake anatamani kwamba Chama aweze kwenda katika klabu hiyo kwa sababu GSM wako tayari kulipa kitita cha shilingi bilioni 1 za Kitanzania kama termination ya contract ya Clatous Chama ambayo ni ana mkataba na RS Berkane, japo hajaelezwa kwamba release clause ya RS Berkane kwenye mkataba wake na Chama ni kiasi gani, japo GSM wao wako tayari kulipa mpaka bilioni 1 za Kitanzania. Hiyo ni ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa pili ambao Meki JNR ameueleza ni kwamba Chama alizungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Salim Abdallah Try Again, na ikafikia story apaka akazungumzwa kwenye mkutano mkuu wa wanachama ambao ulifanyika weekend iliyopita. Kwa hiyo hiyo ni story ya pili kwamba Chama yeye mwenyewe alizungumza na akaeleza wazi kwamba yuko tayari kurejea katika klabu ya soka ya Simba, na ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend mpaka kufikia kuzungumzwa katika mkutano huo mkuu wa wanachama wa klabu ya soka ya Simba ambao ulifanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Hilo ni jambo la pili, lakini jambo lingine ambalo linakuja ni kwamba licha ya kuzungumza na viongozi, lakini inaelezwa kwamba Chama yeye mapenzi yake anataka kurejea katika klabu ya Simba na yuko tayari kurejea katika Simba na vitu vyote ambavyo yeye anavitaka. Hataki kurejea Tanzania bali anataka kurejea Simba. Hizo ni tetesi ambazo amezizungumza Miki JNR, japo kuna ushawishi wa wakala wake ambaye yeye anataka kumpeleka Young Africans ili aweze kupiga pesa nyingi katika mkataba huo ambao utakuwa umevunjwa, basi basically wakala atapiga pesa nyingi, lakini pia Chama atapiga pesa nyingi katika mkataba huo. Pengine endapo utavunjwa, basi atakuwa yani mchezaji huru, kwa sababu ngoja nikufafanulie kitu kimoja. Chama Clatous akirejea katika klabu ya soka ya Simba, ina maana itakuwa ni moja kati ya vipengele vya mauziano baina ya RS Berkane na Simba Sports Club. Chama Clatous yeye hatapata kitu sana, ataingia mkataba na Simba na ataingia kwenye malipo ya kila mwezi, ataendelea kupata mshahara wake kama mwezi. Lakini Chama Clatous akivunja mkataba na kutokea RS Berkane mkataba wake ukavunjwa, akawa ni free agent, mchezaji huru, basi itabidi alipwe signing fee, atalipwa signing fee ya kusaini katika klabu nyingine, pengine Young Africans ama klabu nyingine yoyote ambayo itahitaji saini yake. Kwa hapo kutawezekana yeye kama Chama kuweza kuingiza kiasi kikubwa cha fedha mfukoni, pengine anaweza akapewa signing fee labda milioni 200, 300, 400. Kwa hiyo basically itaingia kwenye akaunti yake, lakini pia wakala wake ambaye ndo anapiga shughuli katika mchakato huu, naye pia ataingiza kiasi cha fedha, kwa sababu tunajua kutokana na mikataba unakuta wakala labda anapata asilimia labda 20 au 30 au 40 ya kiasi kingine ambacho kitakuwa kinatengenezwa kwenye transfer, na yeye atapiga hela hapo. Kwa hiyo wakala ndo maana anakazania hili swala. Kwa mfano Chama kirudi Simba, yule wakala kuingiza kwake fedha kutakuwa ni kiasi kidogo ukilinganisha na akivunja mkataba na kwenda klabu nyingine, yule wakala atapiga pesa nyingi, na ndio maana inaelezwa kwamba wakala anashadidia swala hili la kwenda Yanga kuliko Chama kuweza kurejea Simba, japo inaelezwa kwamba Chama msimamo wake na mapenzi yake na kutaka kwake yeye ni kurejea katika klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuweza kuendeleza kile ambacho alikifanya katika misimu mitatu iliyopita. Lakini pia inaelezwa kwamba Chama anawa respect sana Simba kutokana na treatment ambayo alimtreat misimu mitatu iliyopita, lakini pia heshima kubwa, lakini pia uwezo, amepata platform ya kuonesha uwezo wake mkubwa sana katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, pamoja na mafanikio ya ndani na nje ya uwanja. Ni motivations ambazo zinamfanya Chama atamani kwa kila hali kutaka kurejea kunako klabu hiyo ambayo ni mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo sakata la Chama ndo liko kwa kiasi hichi, bado hakuna uhakika wa klabu ambayo Chama ataichezea katika dirisha dogo baada ya kukamilika dirisha hilo, lakini pia possibilities ndizo hizo ambazo nimeweza kukueleza. GSM wao mezani kwao tayari wametenga bilioni 1, japo haijaelezwa kwamba bilioni 1 itatosha kuvunja mkataba wa Chama Clatous na klabu ya RS Berkane. Kwa hiyo mchakato ni mgumu bado, bado hakuna asilimia 100 Chama anakwenda wapi. Hebu nipe comment yako, wewe unaliona swala hili la malizikaje?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.